Dini ya kweli ni nini? Tupatia jina leo. Dini ya kweli ni nini? Waraka wa Yakobo. Kama unataka mambo ya dini kwa Yakobo ni 1:4.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hazuii ulimi wake kwa hatamu, ili hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Ndiyo, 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 ndiyo. Mhm. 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 Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Dini iliyo safi isiyo na dosari mbele za Mungu Baba ni
Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Mungu. Aha. Ni
kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
kutembelea mayatima, ndiyo. Wajani, ndiyo. Aha. Aha.
Hiyo ndio dini ya kweli, mawaa.
Pasipo mawa.
Hiyo ndio dini ya Mungu kwa wafuasi wake, na hiyo ndio dini yangu, na hiyo ndio dini yangu.
Sawa. Sawa. Hii fasi yako ni wa nani? Jina ni nini? Inaitwa nini?
Haina dini ya Yesu, haina jina, haina jina, haina no, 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 haina jina.
Hii waraka ile, sikia baba mzee. Hii waraka hii ni Yakobo.
Hiyo ni waraka.
Waraka ni waraka.
Haya, hiyo ni mambo ya dini, hiyo ni mambo ya dini yenye ilikuwa na hawa watu wafuasi wa Yesu.
Sio Yesu ndio anaongea yeye. Sio Yesu ndio anaongea.
Yakobo alikuwa mfuasi wa Yesu, anaongea mambo ya dini.
Sikia kwanza.
Wacha nikwambie mambo ya imani. Wale wanaamini Yesu, wacha mambo ya dini, wanafanyika kuwa wana wa Mungu.
Sawa.
Yohana 1:15, Yesu mwenyewe akiongea.
Unionesha wafuasi ya Yesu wanafanya kukua.
Nakuonesha, sio mambo ya Wakristo hiyo, sikwambii.
Sasa Biblia hii ni ya Kristo.
Nakwambia walianza kuitwa Wakristo, walianza kuitwa Wakristo kwa mara ya kwanza, sio wakajiita
Nasema hapa Antiokia, sawa.
Antiokia. Si sawa sawa, tuko pamoja.
Antiokia ni Matendo ya Mtume 11:25 kwenda.
Na sasa ni Wakristo ni 11, 11.
Karibu. Karibu nitajibu swali yako yote leo hapa.
Wakristo hakuna mahali Wakristo walijiita Wakristo, wafuasi wa Yesu walijiita Wakristo, lakini waliitwa na makafiri.
Ndio tunaijua hii.
Unaona, unaelewa hayo?
Hii ndio mnaogopa, mnakataa wa kuita Mkristo.
Basi
Lakini mnatumia Biblia ya Wakristo na unaenda kanisa ya Wakristo, unasajili pale ni Kristo, sio hivyo?
sasa mtu
Sawa, acha nikuonesha imani ile wewe uko na jidai ile yangu.
aonyesha, huwezi kunionyesha imani hapa, hakuna hiyo najidai, hakuna, hakuna, hakuna.
Iko. Ngoja. Ngoja.
Hey, nionyeshe bana, hakuna.
Ngoja. Mimi sipende kubishana, lakini mnataka nibishi.
Na mimi siongei bure, siongei bure. Haya, soma, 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 soma nisomee.
Ongea hapa, soma hapa. Na soma, mimi siwezi kusoma, ni kitabu yako.
Inasema nini?
1:7.
Nini hiyo?
1:7 imani iko hapa ndani, soma.
Warumi.
Warumi 1:7.
Okay, saba inasema nini?
7 7 7.
Ndio hii.
Ndio, soma.
Kwa wote walioko Rumi,
Wa wote walio Urumi, twende.
huko wa Roma, wapendwao na Mungu, walioitwa kwa watakatifu
Hao ndio wapendwao na Mungu. Wao ndio waliitwa watakatifu.
walioitwa kuwa watakatifu,
Ndio, wao ndio waliitwa watakatifu. Twende.
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Baba Yesu Kristo.
Kwenu, ndio. Kwa Mungu Baba, ndio, na kwa Bwana, ndio. Hao ndio wanabarikiwa, hao ndio wanaitwa watakatifu. Amani ya Mungu iko kwao. Twende. Ndio mnaona vita iko hapa kila siku, ile maandamano.
Hakuna jambo lingine hapo, hakuna jambo lingine.
Ha?
Iko kuna mstari mwingine ingine
Mstari iko hapa. Hey, wende. Hey. Kwanza
tumesoma mambo ya watakatifu, walioitwa watakatifu.
ni wa Roma pale. Soma imani yao sasa. Imani yao kwanza, waendelea.
Kumbe umepotea hivyo, kupotea.
Usifunga.
Wacha nikwambie we mambo hii hujui.
Tulianza na mambo ya imani.
Ukitaka kujua mambo soma Korani, soma Korani, soma Korani, sio Biblia, sio Biblia, soma.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Tunaanza na mambo ya imani. Bado usoma imani.
Maana sikiza bana, haya ni maneno ya Paulo anaongea kuhusu imani aliyoipokea.
So waraka
Yeye ndiye alihubiri wapi? Yeye ndiye alihubiri wapi? Huko Roma.
sawa, tunaongea mambo ya imani.
Sawa sawa. Akatoka hapo akaenda.
Tunaongea mambo ya imani. Soma ya mwisho kwanza.
Sikiza bwana, sikiza bwana.
Oh la la.
Akatoka hapo akaenda sehemu yetu Korintho, akahubiria wengine, kukawa na watakatifu wa Mungu huko pia. Akatoka hapo akaenda Laodikia.
Kukawa na wengine watakatifu wa Mungu.
Baba, mimi mambo ya kuongea kwa kinywa ndio sitaki.
Lakini
Ongea mambo ya Biblia, soma, soma.
naye huwezi kunigadanisha kwa uongo bwana.
Sasa soma, mimi sio mambo ya ongo.
Sasa nisome ni hapa hakuna kitu we.
Soma, soma hapa. Soma tuendelea.
Nitakusoma, nitasoma, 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 nitasoma.
Soma maliza, soma maliza. Maliza ale maliza.
Haya.
8.
Unataka nini?
8 twende. 8. Twende.
Kwanza mnashukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu
Ndio. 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 Yote. Twende. Imani yenu inahubiriwa.
inahubiriwa kote duniani.
Sawa, imani yao ni nini? Imani ya Warumi ile ni nini?
Watakatifu. Hapa hakuna imani, hapa hakuna imani, hapa hakuna imani.
Imani ya Warumi ni nini? Anasema imani yenu inahubiria.
Walioitwa
Baba, twende taratibu. Wewe ni mzee wangu, siwezi kubishana na wewe.
ni watakatifu. Tumesoma hapa ni watakatifu, waliitwa watakatifu kwa jina la Yesu Kristo, watakatifu wa Mungu.
Ni watu wa Rumi. Warumi ko njo anasema hapa imani yenu inahubiria dunia kote, kote duniani.
Hebu nikuulize, wacha bana, wacha, unajua mimi najua Korani, wacha hii sijui hii peke yake, na hakuna kitu hapa unaongea, hapa hakuna kitu unaongea, hapa hakuna kitu unafundishwa, hata nikitaka.
Nifasirie hii kwanza ndio niuliza. Mimi unajua Qur'an sio mzee. Mimi nataka wewe nifasiria hii.
Sasa hii ni mambo ya imani.
Ngoja ngoja, tuko naongea, tuko na kwa nyuma unaufungua kwa nyuma yake.
Hii ni mambo ya imani na wafuasi wa hiyo imani, wafuasi wa hiyo imani.
Sawa, anasema imani yenu inahubiria kote duniani.
Imani
Inamaanisha nini? Imani yenu nyinyi Warumi, nyinyi Warumi.
ni kama Islamu tu, ni kama Islamu, wafuasi wa Yesu wa Rumi, wafuasi wa Yesu, na kuna wengine sio peke yake.
Sawa, imani
Imani hii haina Warumi peke yake, iko na wengine na wengine na wengine.
hapa tunaongea mambo ya imani ya Rumi.
Wewe huwezi kunitatiza, huwezi kunitatiza bwana. Mimi huwezi kunitatiza. Unaweza tatiza wewe unaweza tatiza mtu mwingine, lakini sio mimi.
Imani ya Rumi ni nini?
Mimi najua Korani, najua Biblia.
Soma hii.
Mimi najua Korani, mimi najua Korani, najua Biblia.
Niambia, nifasilia hii. Nifasilia hii.
Hakuna mahali unaweza kunitatiza.
Anasema
Hiyo ni uroporojo unataka kufanya fanya mchezo.
hey, wanasema Biblia ile kama munaongeza Mungu akaongeza mzigo.
Hakuna. Hapa hakuna kitu nafundisha, hapa hakuna kitu nafundisha. Hakuna hapa mahali imeongezwa.
Kama unapunguza utapata adhabu.
Wewe ni porojo unaongea na wewe ni makosa unafanya.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wewe soma Korani peke yake ndio kitabu yako.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Na ni makosa kuwa mkora. Wewe sio Muislamu.
Ngoja kwanza. Wewe unakuja hapa, unaona sasa mnataka kutoroka.
Wewe sio Muislamu. Wewe sio Muislamu, wewe ni haramu.
Unataka kutoroka.
Wewe ni haramu, sio Muislamu.
Unataka kutoroka sasa.
Mimi sitoroki, si mimi nimejileta hapa.
Mnaona sasa mimi kweli ndani ya Biblia, mnataka kutoroka.
Mimi nikajileta hapa. Mimi nikajileta hapa. Nitoroke au niko wapi? Wewe sio Muislamu, wewe ni haramu.
Mnakuja sasa mnajigonga na mawe.
Wewe ni haramu. Hakuna kitu umefundisha hapa.
Sikia.
Wewe ni haramu.
Sasa anasema imani yenu inahubiria kote duniani.
Ndio inahubiriwa, hata ya Kiislamu inahubiriwa yote duniani, sio hapa peke yake.
Inamaanisha nini? Tusiongea hii hapa.
Hata ya Kiislamu inasema hivyo.
Acha Islamu nitakuletea.
Hata ya Islamu inasema hivyo.
Soma hii, soma hii.
Hata ya Islamu inasema hivyo, sio hii peke yake, hata ya Islamu.
Imani yenu inahubiria kote duniani.
Hata ya Wahindi, wacha hii, hata wacha hiyo, hata ya Wahindi inahubiriwa yote duniani.
Sikia, wewe ni mfuasi ya Yesu, tuacha hii.
Wacha wala mimi ni mfuasi na nimekusomea dini yangu.
Mfuasi ya Yesu. Jamani msikia kwanza.
Nimekusomea mambo ya dini.
Wewe ni mfuasi ya Yesu. Yesu anasalimianaka aje na lugha yake?
Amani na iwe kwa kila mmoja.
Na lugha yake, mimi nasema na lugha ya Yesu.
Mimi
Mnaona mimi ni mfuasi ya Muhammad, mimi najua lugha yake mzuri. Wewe ni mfuasi ya Yesu, uko na bishara na kitu ile haujui hata.
hakuna, wewe hakuna kitu unaweza kunifundisha hapa.
Unaona sasa, hata lugha ya Yesu haujui.
Hata Korani huwezi kunifundisha. Hata Korani huwezi kunifundisha wewe. Hata Korani wewe huwezi kunifundisha. Mambo ya Korani mimi najua.
Kama mnajua Quran, baba, unaisha kuwa Muislamu zamani.
Wewe najua wewe Kikristo wewe ni haramu, na wewe katika Korani wewe ni haramu.
Haramu jo nini?
Yote kwa Biblia hauwezi kushika hii kitabu kama wewe sio mkora.
Haramu jo nini? Haramu jo nini?
Kama wewe ni mhubiri, hubiri mambo ya Muhammad na Korani.
Ndani ya msikiti, ndani ya msikiti, nje ya msikiti mimi nahubiria kila mtu.
Hapana, sio lazima hapana.
Sasa mimi nakuhubiria hii imani ya Waroma haujui.
Hapana. Mimi unihubiri. Au unihubiri hiyo hujui kitu hapa. Hapa wewe hapa hakuna kitu unajua.
Imani ya Waroma haujui. Mimi nakufundisha sasa.
Wewe hakuna kitu unajua hapa.
Mimi nakufundisha imani.
Wewe unajifanya makora makora.
Imani yako ni ya Waroma, inahubiria dunia kote.
Unajifanya kuwa mkora. Unajifanya kuwa mkora. Rongo, uongo, uongo.
Ndio mnachukua. Sio fasi ya Yesu.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo, umeongea uongo.
Mimi sitoka kubishana, minasoma Biblia, minasoma Biblia, minafuatilia, mina
Mimi naongea, mimi nakusomea mambo ya barua na wale waliohubiriwa wakaamini, wengine wakahubiriwa kwingine, hakuhubiri pamoja huyo mhubiri, na hiyo maneno haijaongelewa pahali moja, imeongelewa sehemu tofauti.
sawa. Ngoja nikuonesha kitu ingine.
Hakuna kitu utaonesha hapa, hakuna kitu unajua hapa, hakuna kitu unajua, hakuna kitu unajua bana, hakuna kitu unajua.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja nikuonesha maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu, ngoja.
Wewe hujui mambo ya Yesu, niambie mambo ya Muhammad ndio najua.
Maneno ya Yesu, acha nikwambia.
Niambie ya Muhammad bwana, ya Yesu hujui.
Luka, acha nimwambie maneno ya Yesu.
Luka ni nani? Wewe una uhusiano gani na Luka?
Na wewe uko na uhusiano gani?
Niko na mahusiano na Muhammad namjua. Na najua wewe sio Muislamu.
Wewe mahusiano gani uko?
Na wewe najua wewe sio Muislamu. Na nitakusomea Qur'an nijue wewe sio Muislamu.
Hii maneno ya kinywa mimi siko ndani.
Wewe hapana Muislamu, wewe ni mkora.
Siko ndani maneno ya kinywa. Soma hapa 3.
Usome nini?
Sota 3 hapa soma. 11:3 soma tusikia.
Oh, Luka
13 iko hapa hapa tu.
10 hapa ni nne.
3 hapa hapa.
Oh, namba 3.
So hii ni 3:11. 3:11. Wende, wende, wende. Akajibu akawaambia 11 hapa.
Hapa 11.
10.
Sema.
Akajibu akawaambia.
Akawajibu
Akawaambia.
akiwaambia
Akawaambia.
Bwana jua, akawaambia, akiwaambia Bwana, wewe unanisomesha chenye chako.
Sema, soma. Twende, soma, soma. Ni kanzu mbili, soma. Anakataa, anaruka sasa.
Na sasa wewe unanisomea mengine, mimi nasoma mengine.
Soma. Soma, acha tu soma twende.
Kama ni mambo ya kanzu, ni mambo ya upendo nafundishwa pale, ndugu yangu, hakuna unaelewa.
Munaona sasa?
Hakuna kitu unaelewa.
Sawa, leta hapa, leta hapa.
Usiniambie ati usiniambie wewe ndio unavaanga kanzu.
Leta, leta, leta baba, leta, acha maneno mingi.
Hii unavaanga siku moja, kesho unatoa. Muislamu havai kanzu peke yake.
Wewe unasema huyu anapiga fujo.
Hata Wahindi wanavaanga kanzu.
Unasema huyu anapiga fujo.
Hata mimi niko na kanzu. Wewe mimi ni Muislamu.
Leta. Leta, leta, leta.
Kanzu ni vazi la kuvalia.
Sikoona unavaa. Mnakuja hapa na suruali.
Kanzu navaa wakati wangu. Hata wewe nakutanga wewe na suruali.
Sasa nipe Biblia, unabishana nini?
Wewe nakutanga wewe na suruali. Wewe vangi kanzu saa yote. Ndio nakwambia wewe ni mkora. Wewe sio Muislamu.
Mimi ka minavaa suruali, minavaa suruali, kanzu yangu inachafuka.
Wewe ni mkora. Wewe ni mkora. Wewe ni mkora. Hata hii kanzu yako naenda utoe. Uende na suruali.
Kama inachafuka juu minavaa suruali.
Wewe ni mkora nikakwambia. Wewe mkora.
Anasema yo ya kanzu ni imani.
Wewe mkora.
Ni hivi.
Ah, no. Hakuna imani kanzu.
Unasema kanzu ni nini?
Hakuna, ni vazi.
Unasema kanzu ni nini?
Ni vazi.
Ni vazi tu.
Ni vazi.
Haina maana yoyote.
Kwani ya kujivika mama ni uchi?
Sawa, sawa.
Maana gani? Sio ya dini.
Sawa, sawa, twende Walawi.
Kanzu sio ya dini.
Ah, baba, twende taratibu.
Haya.
Usibishana bure bure. Walawi 16:4. Twende.
Oi bado. Mimi ni Mkristo, mimi sio Mlawi.
Mimi sikwambia wewe ni Mlawi.
Na Yesu ana mafundisho ya Walawi, hiyo liisha.
Wewe ndio unasema. Yesu anasema sikuja kubadilisha hata kinyo.
Ngoja bana, nitakufundisha hiyo maana hujui. Nitakufundisha hiyo kwa sababu hujui. Wewe unafundisha chenye hujui.
Kumbukumbu la Taurati 16, kama unakataa kusoma
Wewe unafundisha chenye hujui. Nimekuambia usome Qurani ndio unaweza elewa. Hapa hakuna kitu unauma.
sawa, soma hapa.
Lakini bado pengine upate Mkristo mjinga, lakini sio mimi.
Nitakuja kwa Qur'an, usijali. 4. 4 4. Wende 4.
Inasema nini? Soma.
Na soma we.
Wewe ndio mwalimu, soma. Nisomee.
Mwalimu sasa mimi nakwambia soma. Mimi sijui kusoma.
Haya, nisomee. Hujui kusoma?
Soma
Unajua kusoma.
Mimi sijui kusoma, wewe soma.
Bwana, wewe unajua. Ndio nikakuta mkora. Ndio nikakuta mkora.
Soma, acha soma.
Mkora ya msikiti.
Acha soma. Hata mkora ni mimi ni Mkasongo.
Mkora ya msikiti.
Mimi Kasongo.
Mkora ya msikiti.
Kasongo ni mkora muizi, sema tu anaendelea
Sisemi hivyo. Nasema wewe ni mkora.
anaendelea na two time yake.
Wewe ni muuni, wewe ni muuni ya msikiti.
Soma, soma. Sorry, sorry, mtusamee, tunaongea mambo ya politiko ndani ya dini.
Haina neno, haina neno, haina neno, haina neno.
Sawa basi, wende soma.
Haina neno. Nitasoma.
4.
Ni 16.
16:4.
16 ine yasema hivi.
Ndio. Aha.
Ngoja niangalie, sijafika pale. Macho ni 16:4.
4 ndio inaanza hapa.
Wala isionekane kwako chachu chachu.
Takatifu
Sasa hiyo ni nini? Haisemi hivyo, unafundisha mengine.
16
Hiyo ni mambo mengine.
Walawi. Kumbukumbu. Na wewe sasa mimi nakwambia Walawi.
Walawi.
Mkristo hana madhabahu ya kujenga.
Unaona Taurati?
Madhabahu kanzu ilikuwa inaingia nini? Na tena ilikuwa na mambo yake na mambo ingine na kilemba. Kanzu iliandamana na kilemba kwa kuhani, ilipewa makuhani na ilikuwa na sheria yake.
Walawi, ndo hapa.
Saa hii sio mambo ya ukuhani.
Soma. Wewe soma tu, usijali. Utajua maana leo.
Hii hainihusu, hii hainihusu.
Leo utajua maana.
Mimi huyu hapa hakuna mambo ya Kristo iko hapa.
Soma, soma. Kama unafuata Yesu, Yesu anavaa kanzo.
Hakuna hapa hakuna mambo ya nini.
Soma, soma, soma twende.
Kanzu ni vazi, ni vazi.
Mzee, usibishana bure, bishana na kitabu.
Wewe wachana bana, wacha siwezi, hii sitasoma sababu hapa hakuna kitu na kunifundisha.
Soma, soma kitabu. Soma kwanza.
Ni vazi, kanzu ni vazi kama ile langu.
Sawa, ni vazi lakini sio vazi kama ingine.
Lakini
Sio kama yako. Soma kwanza utajua.
kuna kanzu,
Mzee, soma, kuna watu wanataka kusikia.
kuna kanzu mara mbili. Kuna kanzu la ukuhani na iko na mapambo yake, na kuna kanzu ya ukuhani na ilikuwa na mambo yake, ilikuwa na mambo yake.
Hamna shida, soma hii tosikia. Soma, soma hii, soma hii tosikia. Mzee, soma.
Kwa hivyo lazima utofautishe unatafuta kanzu gani.
Walawi 16:4, twende.
Mimi sio Mlawi, mimi sio Mlawi, mimi sio Mlawi.
Walawi wanasema pale.
Mambo ya Walawi iliisha, mambo ya Walawi iliisha.
Soma basi, soma, soma. Tusomea tusikie.
Sasa unanirudisha Misri na mimi siko Misri, mimi sio Mwisraeli, mimi sio Mwisraeli.
Tusomea, tusomea. Tusomea basi. Tunachukua muda bure mzee.
Haya ni mambo ya Waisraeli, mimi sio Mwisraeli. Kwa hiyo naye huwezi kunipinga naye. Mimi sio Mwisraeli.
Wende, wende soma sasa.
Hii imeandikiwa Waisraeli peke yake. Mimi sio Mwisraeli.
Mzee, muni mukanisa, usikuwa mkorofi baba.
Nisomee mambo ya Ukristo, nisomee mambo ya Ukristo.
Tusomea.
Ukristo ndio inachukua taifa zote za ulimwengu, lakini hii za ulimwengu na hii inachukua Waisraeli peke yake.
Kama inachukua taifa zote na hii ni
Hii ni sheria ya Waisraeli peke yake, kutoka jangwani kwenda Misri,
yani Biblia ni ya Israeli peke yao.
Agano la Kale.
Sio Biblia.
Na tena Biblia inasema hukumu ya Mungu itakuja mara tatu.
Sio Biblia.
Kuna wale walikuwa bila sheria watavuliwa.
Acha ile. Soma hii tumaliza.
Ngoja bwana, ngoja.
Tumaliza hii tunaingia kwa ingine.
Lazima uende kwa shule yako.
Maliza kwanza.
Lazima usome kwa darasa lako.
Maliza kwanza.
Hutaweza kuchanganya masomo.
Maliza, maliza, maliza hii ndio tunaende kwa ingine.
Sasa hata hili kitoa hili zaidi. Hii hakuna kitu inasaidia mimi.
Anasema ataivaa ile kanzo takatifu.
Ilitakaswa na nini?
Sasa kama anasema takatifu ni mimi natakazwa na nini?
Nakwambia ni ya ukuhani hii.
Mungu njoo anasema takatifu.
Hii ni ya ukuhani, sio ya kuvaa. Hii sio ya kuvaa, ni ya utakatifu. Hii ni ya ukuhani. Hii ni kanzu ya ukuhani. Na iko na kilemba juu yake.
Ndo hapa ile, ndo hapa ile.
Iko na kilemba juu yake. Sababu hiyo ni na mshipi na ukoo na aina yake.
Ndo hapa ile. Ndo hapa ile.
Yenye imeidhinishwa kwenda kwa madhabahu.
Ni takatifu hii, ni takatifu.
Hii sio takatifu.
Sasa unaijua sasa.
Jiunive nivae, ujue sio takatifu.
Anasema hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Nguo haijui Mungu. Nguo haijui. Hapana, nguo haijui Mungu.
Kanzo ni mavazi matakatifu.
Mungu haijui nguo haijui kutubu.
Sawa.
Kuna nguo najua dhambi.
Mnasema wewe ni Mkristo, sio hivyo?
Mimi ni Mkristo.
Mnarudi sasa Ukristo. Unasema Mkristo,
Ile jina nilipewa
na wakafiri na nakubali nazo.
na makafiri. Na nikaikubali sababu mimi nafuata ya Kristo.
Sawa, sawa. Hii utatusomea sasa.
Ya Kristo hiyo wacha
Hii ya Wakristo sasa.
hiyo ya Waisraeli wachana nayo. Hiyo inahusu Waisraeli peke yao.
Mzee wako 16.
Utatatiza mwingine.
Luka Mtakatifu. Twende 16 mara moja.
Tukienda sasa kanzu ya mavazi ya kila mtu sasa tutaambatana, lakini sio ya ukuhani. Ya ukuhani ilikuwa na mapambo yake na ilikuwa ya Walawi peke yao. Waisraeli wote hawakuwa Walawi. Walawi ni nyumba ya ukuhani, wale walikuwa wanaenda kwa madhabahu.
Mzee, wewe unabishana kati
Sio kubishana na kuelimisha na kuambia utanielimisha ya Qurani, lakini sio ya Biblia.
ya
Ya Biblia huwezi kunielimisha.
mzee.
Ya Biblia huwezi kunielimisha, utanielimisha ya Qurani nikuulize maswali.
Sawa. Sawa mzee. Uko Mkristo.
Vile niliitwa na wakafiri na nikakubali.
Sawa.
Sababu kama niko na jicho moja na mtu anakataa kuniita jina langu ananiita Chongo, na kama hiyo ndio mazoea yake, akiniita Chongo nitamwambia naam.
Unakubali ya? Unakubali ya? Utakubali na hii hivyo hivyo.
Sababu sasa ni dhiaka yake.
Sawa. Uko mo Yesu, sio hivyo?
Na
Huko Mkristo.
Mimi ni Mkristo kwa tabia ya yule Kristo aliyetumwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa, sawa, sawa. Wewe unaabudu Yesu au unaabudu Mungu?
Kama vile huwezi kusema wewe sio mimi naabudu Mungu.
Mungu gani?
Mungu muumba mbingu na nchi, aliyetuma Ibrahimu akazaa Isaka.
Jina yake nani? Jina yake nani? Kama ni kweli wewe ni unaabudu Mungu, leo utaniambia jina ya Mungu yako.
Yule aliangiza, yule Mungu anaitwa Yehova, Yawe.
Jina ya Mungu ni nani? Ah! Yesu anasema jina ya Mungu ni Yawe.
Anaitwa Yehova.
Ah, mzee, usinichanganya.
Anaitwa Yehova. Ni Yawe.
Ah, usinichanganya.
Yehova ama
Yesu kwa kinywa chake anasema jina la Mungu ni Yehova. Niambie.
Yesu hakusema jina la Mungu.
Sasa jua nini unachukua?
Lakini kutoka awali,
Ah, unarudia. Mimi ninakwambia sikia.
kutoka vitabu vya manabii.
Sikia kwanza, sikia. Mimi nakurudisha hapa kwa Lawi.
Hata mimi ni Mungu, hata mimi ni Mungu, nitakusomea hata mimi ni Mungu.
Unakataa. Nasema
Nitakusomea ujue hata mimi ni Mungu. Wacha hiyo unaniambia.
we ni Mungu lakini unakula, unakunywa, unaende choo.
Wacha huyo. Mwana wa ng'ombe, mwana
Mungu akule, akunywa, aende choo.
pengine hapo nani ulikaa kwa nyumba yake ukajua hadi choo?
Hii ndio Mungu. Sawa, sio wewe. Mungu ni nyumba yake njoo hapa ile.
Ulienda kwa nyumba yake. Ulienda kwa hii sio nyumba hii, hiki ni kitabu bwana.
Yote anasema mzee, mimi sitoka kubishana.
Hiki ni kitabu.
Mimi sitoka kubishana.
Unapitana. Wewe unajidanganya.
Sikia kwanza.
Mimi siko hapa kwa kudanganywa, lakini kuambia ukweli.
Sikia kwanza. Sikia kwanza.
Uliishi na Mungu ukajua ndangi choo.
Sikia kwanza, mzee. Mimi sitoka kubishana.
Na wewe ndio unataka mabishano na kuambia wewe ni Muislamu, inastahili usomeshe kitabu chako.
Minatoka.
Lakini sio kuleta ukora kwa Biblia.
Soma hapa 6.
Unasema nini?
Soma 6, 6.
Yohana 17.
Yohana ndio. 6. Nasema nini?
Hii ni maombi ya Yesu Kristo akienda.
Soma.
Haya ni maombi ya Yesu hata kabla sijasoma.
Maombi hakuna hapa.
Hapa kuna maombi.
Hii hakuna maombi.
Haya, sikiza, sikiza kama ujue ni maombi.
Sikia.
Sikiza bwana, usikie ujue ni maombi.
Sema. Sema.
Unafundisha chenye najua.
Soma.
Na hii ni Biblia, mimi ndio mwenye Biblia nikufundisha.
Soma, soma, soma. Wewe sio mwenye Biblia.
Mimi ndio mwenye Biblia, wewe ni mkora.
Soma, soma. Mzee karibu.
Wewe ni mkora.
Karibu sikia mzee ule.
Kuja zaidi ya hii, kuja uone hii mkora ile naongea.
Soma, anasema nini?
Inasema hivi, hata naweza kusoma hata bila kuangalia.
Jina lako? Soma bila kuangalia tuona.
Hiyo najua, lakini wacha nikusomee ile imeandikwa ndio wakumbuke na kuambia ngoja.
Soma bila kuandika na mimi nitasoma bila kuandika le. Soma. Iko soma hivi.
Wacha tusome tu sababu lazima tusome. Mimi najua, mbona nimekuambia ni maombi kabla sijadili.
Mzee.
Nimekuambia ni maombi.
Tuko hapa tuongea na wandugu yetu wa Kristo wa jirani yetu.
Sikiza bwana, unataka kusoma mstari gani?
Kama tunatembea kwa jirani, upendo itabaki.
Unataka hii ya tatu? Unataka hii namba tatu? Unataka namba tatu hii?
Tutasikilizana. Tatu hiyo tatu sio na uzima ya milele. Mimi nataka hapa jina. 6. Sawa, asante.
Jina lako nimewadhihirishia watu, dhihirishia
Zihirishia. Zihirishia watu wale ndio
watu wale ulionipa katika ulimwengu.
sawa walikuwa wako, ndio ndio ndio
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
ndio wameisha shika, ndio.
Sasa
Itosha, itosha hapa. Sasa
na hapa hakuna jina, hapa hakuna jina, hakuna jina.
Yesu anasema hapa hakuna jina. Sasa njoo
Ulikuwa unanionyesha jina na hakuna jina, na mimi nitakuonyesha jina mahali iko ya Mungu.
ninasema mzee, wewe unakataa Biblia ya zamani, unakataa.
Ai, maana hujui. Wacha nikwambie,
Unasema ni agano la kale, agano la kale unakataa. Mzee, unakataa Biblia yako.
Agano la Kale, Agano la Kale, Agano la Kale, Agano la Kale, hata Waislamu iko ndani, hata Wakristo iko ndani.
Mimi najua hakuna
Imani hiyo yote iko pamoja, yote iko.
Ukristo iko pale. Iko wapi?
Wewe hujui, wewe hujui, wewe hujui, wewe hujui.
Nionesha, nionesha. Nionesha Ukristo ndani ya agano la kale. Nionesha. Ukristo inakuja hapa Paulo. Wewe unasema inaanza hapa.
Ninakuja hapa Paulo.
Inakuja Paulo.
Paulo hata Paulo alikuwa mtume wa mwisho. Paulo alikuwa mtume wa mwisho, alikuwa mtume wa mwisho.
Paulo haiko mtume. Yesu wako na mtume watume ngapi?
Yesu mwenyewe ndiye alijileta kupitia kwa Bikira Mariamu.
Wako ngapi? Ninasema wako wangapi?
Nani?
Wa mtume wako wangapi ya Yesu?
Mtume wa Yesu walikuwa 12.
Sasa 13 iko.
Mmoja akajiuza kwa dhambi, akauza Yesu.
Hakuna hii, acha pale.
Mmoja akauza Yesu akakula pesa.
Hakuna. Tunasema juu ya Paulo. Paulo ni 13, ni 12.
Kama vile sasa
Twende, twende hapa, twende. Mutasoma.
watoto nyumbani, watoto nyumbani.
Hakuna kama sikia.
Watoto nyumbani.
Sisi Waislamu sio hivyo, sio kama kwenu. Mnaogopa kuanguka mbele ya watoto.
Kwani unasujudu pahali moja na wanawake wewe?
Wanawake ni pale, lakini kama tunafundisha wanasikia.
Na sasa unafanya nini? Mtu anafanya nini?
Wanasikia. Wewe sio shida yako.
Anasikia na wajaa soma jaa wafundisha kwa madarasa na kwa msikiti.
Soma 24 hapa twende.
Watoto endeni nyumbani mkalale.
11 24.
11:24.
24 hapa juu.
Twende, mimi nimechelewa.
Ehe. Hii ni 23, 24 ndio.
24. Sema 10.
23 tu anza. Kisha akatoka akaenda hapa hapa 23. Anza tu hapa.
Naye alipofika,
Ehe, karibu. Pampas, someni. Jua Islam. Hii ndio hapa.
naye alipofika na kuiona neema ya Mungu
Hii tofauti, ehe. Ehe.
akafurahi, akawasihi wote
Sawa basi. Wote wale
waambatane na Bwana kwa moyo wote, maana
Wote. Maana
alikuwa mtu.
unaanza, unataka kuanza kusoma yako. Soma. Yangu ni 25, twende.
Oh, yako ni 25.
25 ndio.
Na mjungeniambia, jua ndio niambia nianze 23. Hapana, mimi najua huwezi kunichanganya akili.
Mimi nasema 24. Sasa unasoma 23 ale 24.
Unataka 24.
5 5 5.
20, haya.
25.
Wacha nikusomee.
Soma. Juu mimi sijui kusoma, soma.
Na hii unajua tu ukonjepanga. Sina jua ndio sababu nakwambia wewe ni mkora.
Ehe, soma.
Kisha akatoka akaenda Tarso
Ehe. Tarso. Ehe. Ku.
kumtafuta Sauli.
Sauli nani?
Sina ni yule Paulo.
Sawa, twende.
Tuendelee.
Tuendelea ndio.
Haya.
Sio Paulo ndio tunatafuta kitu kingine. Ehe. Hata
Tafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio. Ndio. Ikawa
Ikawa kukawa kwa muda wa mwaka mzima
Ndio. Ndio. Akafunzi
waka
awakusanyika.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio. Na wanafunzi kuitwa wa kwanza wa Kristo,
Na wanafunzi waliitwa na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
wa Kristo wa kwanza hapo Antiokia.
Na sasa
Wanafundisha miaka moja, baada ya hii ndio wanakuja kuwaita Wakristo. Wakristo ni wakafiri.
nani aliwaita? Hiyo
Mwanaende kwa imprimanto ndio utasoma mzuri.
ndio nilikuwa nataka ujue. Na sasa hiyo na tushapita hiyo. Sasa ulikuwa unatafuta nini hapo?
Sasa Mukristo mukafiri anakuita Mukristo, unakubali?
Ulikuwa unataka kurudi hapo kutafuta nini? Ni vile naanza kukuta chongo na kuchekelea. Na mimi na kuitikia.
Mimi ni Muislamu, hawezi niita, sio mtu ndio ananipatia jina Islam, Mungu ndio ananipatia. Acha turudi kwa Qur'an.
Hakuna.
Ndio mimi nakwambia Ukristo inaanza, Ukristo
Korani gani? Korani haiaminiki. Hata Korani yenyewe ni mkora. Sababu mimi nishaingia kwa msikiti nikauliza maswali kuhusu Korani. Nikauliza sababu gani Korani haiandikwi kwa lugha zingine watu waelewe ni kitu gani wanasoma.
hii ndio swali yako
Ilikuwa swali yangu hiyo kwa msikiti.
ilikuwa, niko jibu sasa hivi, nikujibu sasa hivi, nikujibu sawa.
Niliuliza kwa jamii ya Mose. Huu nijibu. Nijibu. Nijibu.
Qur'ani ile uko naona ile iko muujiza ya Mungu.
Hakuna muujiza, muujiza aje? Hebu nionyeshe hiyo muujiza.
Tutakuja.
Hakuna muujiza.
Kama mnaisha niuliza, acha chicha yako akufundishe. Kaa kimya. Qur'ani hiki ni muujiza. Leo ngoja ngoja ngoja.
Hakuna, ni kitabu. Sio muujiza. Muujiza hiyo ni nini?
Ni jua nini unaruka ruka?
That is a miracle. Huwezi kuniambia hii Biblia ni miracle. Uongo.
Kaa fasi moja utavunja shindano.
Sasa nifundishe vizuri, wachana na uongo. Hii sio, hii ni kitabu.
Utavunja shindano.
Hiki ni kitabu hiki. Hii sio muujiza, hiki ni kitabu.
Kitabu Muujiza ya Mungu
Hiki ni kitabu kimeandikishwa mambo ya Mungu Musa kwa utaratibu wa Uislamu.
inasema hawezi kaa kimya, utavunja shindano. Acha dawa ingia polepole.
Wacha. Wacha bwana, dawa gani? Rongo.
Sikia kwanza mzee, kuna kila kitu kama tunafanya seriously.
Rongo kwako bwana. Ai, we. Ehe. Haya, I'm serious.
Hata muizi leo kama anaenda kuiba afanye seriously atashikwa pale.
Hata mimi niko serious. Ni kweli.
Na hii ni mambo ya Mungu.
Kwa hivyo wewe mwenyewe unatia juhudi uniweke kamba, mimi nikae hivyo uninyonge.
Usicheza nazo na mimi sicheze nazo.
Wewe.
Uko naongea na mimi ninakaa kimya, niko nakusikia.
Wewe hapana kimya, wewe ukimi.
Tuheshimiane.
Wewe ukimi.
Tuheshimiane. Sawa, acha niongea sasa.
Ongea nikusikiza na ukitaja porojo mimi nakwambia unifundishe uongo.
Qur'an ile leo miaka 1400 na haibadilishwe hata dot. Jamani, Sorry, kuja kunisaidia.
Haya, wapi Biblia ilibadilishwa? Wapi Biblia ilibadilishwa?
Mnaona kama ni ongo, acha nitaita, acha nitaita.
Wapi Biblia ilibadilishwa? Wapi Biblia ilibadilishwa?
Jamani, kuja nisaidia kwanza.
Wacha.
Sikia kwanza. Kuna sura mimi na yeye tutasoma.
Na huyu ni mrongo. Ujue huyu ni mrongo eh?
Inaitwa Surat al-Ikhlas.
Nini amekudanganya?
Ama nidanganya mrongo.
Ngoja, ngoja usikia kwanza.
Ananisomea mambo ya urongo hapa.
Gani gani?
Ananiambia, ameniambia Mungu ana jina. Nikaangalia, akaniambia nifungue Biblia, nikafungua, sikukuta jina. Nimemwambia mimi najua majina la mimi najua Mwenyezi ni ukuu, sio jina.
Onaruka ruka. Onaruka ruka. Kama mnakaa kimya nitakufundisha.
Mwenyezi ni ukuu.
We huyu.
Fame of God.
Idi. Idi, achana huyu kwanza, anataka kuruka.
Hiyo ni fame. Hiyo ni fame. Ah, ya hapa.
Anasema kuna swali wamemuuliza pale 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 jamia.
Mimi hapa naruka. Nani mwalimu? Wewe na yeye ni nani mwalimu?
Hey, chukua moja moja. Hii moja ndio unachukua mingi. Chukua hivi. Hii kidogo kidogo. Hii yote hii mnachukua, chukua, hii mnachukua. Anasema kuna swali wamemuuliza pale, anashindwa kujiba. Sasa mimi nakwambia nitakujibu.
Haya haya haya. Hujanijibu, haya jibu basi.
Anaenda.
Hiyo sijali, huyo haniwezi.
Muislamu iko wapi? Mtoto mdogo njoo nitamuita leo.
Wachana na watoto. Kama wewe hujui, watoto watajua nini kama wewe hujui?
Mnaona sasa? Bon.
Kama wewe hujui, mtoto atajuaje?
Kufundisha bikauna Qur'ani ile, ngoja.
Kama wewe hujui, mtoto atajuaje kama wewe hujui? Na wewe ndio mwalimu.
Ngoja, ngoja usoma kitu kidogo tu hapa.
Haya, soma. Na usichanganye maneno hapo, nataka kusikia kama unasoma Kiingereza, nataka usome Kiingereza nisikie.
Juu unasema kama jamia, mnauliza jamia wanashindwa kukusomesha. Kukusomea aya moja tu.
Kwani ninyi mnajua kuliko jamii?
Soma aya ya pili, soma aya ya pili.
Nini nini nini?
Hakika soma.
Sasa hii ni nini? Hiyo umeona hii mchanganyiko hapa, hii maneno, umeona mchanganyiko hapa?
Mimi nakwambia soma tu.
Nimekwambia hii kitabu ni makora, hii kitabu ni makora.
Mimi nakujibu. Mzee.
Sababu gani hapana andika?
Utavunja shindano leo.
Ngoja nakwambia, soma lugha inaeleweka.
Kaa kimya, dawa iingie.
Hapa hii kitu hii ni Kiarabi, kingine ni Korani, ni kitu gani?
Soma hii, soma hii Kiswahili. Soma Kiswahili hapa.
Sasa ikichanganya maneno unasoma mstari fulani unachanganya maneno haya.
We sio shida yako, soma Kiswahili.
Unasema nini?
Hakika
Ni wapi?
ni hapa mbili ile.
Namba
Hapa ni mbili ndio. Hakika ni mbili mbili. Soma. Hakika. Mnaona atasoma kwa roho yake ataruka sasa. Shindano itavunjika mzee.
haki ni kitabu
Ni hiki hiki, sio haki, hiki.
kisichokuwa. Oh. Hiki
Hiki ni
ni kitabu kisichokuwa na shaka
kuwa na shaka ndani yake.
ndani yake.
Unasikia sasa? Hiki ni kitabu kisikukuwa na shaka ndani yake.
Nikakisoma nikaona shaka mimi mwenyewe, mimi nikakisoma nikaona shaka. Hiki kitabu niko nacho, nikakisoma nikaona shaka ndani yake. Wacha kuniambia kina shaka, kina shaka.
Mzee, kesho nikuja kwako.
Nataka hiki kitabu ukikileta kikiwa Kiingereza pure ama ulete Kiswahili takatifu pure. Wacha hii mchanganyiko.
Unataka hii? Unataka hii?
Sababu hii inaongea makora makora.
Unataka hii nikuletea kesho?
Niliuliza nini?
Nikuletea hii bila kuchanganya na lugha nyingine.
Bila kuleta mambo ingine.
Jua nini mnaogopa nini?
Na nikukuta sababu niliuliza Waislamu.
Mnaogopa nini?
Sababu gani hii maneno hiki kitabu usikiza bana, nisikize.
Hii kitabu ile, sikia, hiki ni kitabu kilicho kuwa na shaka ndani yake.
Kiko na shaka, mimi nishasoma hapo ni mstari moja kina shaka, mimi nishakikisoma.
Hakuna shaka ndani ya Qur'an. Leo miaka 1448 hata watoto wadogo wanashika kwa kichwa.
Kina shaka. Kina shaka hiki.
Sasa nani ndio atakuja kubadilisha?
Na sasa
Tuko na Biblia aina ngapi? Biblia karibu 1000 na
unakifundisha kwa mashaka na kinakuwa na shaka na kimeandikwa kwa mashaka.
niambie shaka moja ile mnapata ndani ya Qur'an.
Jambo la kwanza unasoma jambo fulani, unakuta neno la Kiislamu Kiarabu pale ndani.
Tusaidie bro.
Atakusaidia nini? Kwani unasaidiwa na kila mtu?
Atusaidie kuvunja kusimisha vitu yake ile.
Oh. Oh.
Atanisaidia jua akusomesha. Juu kama mimi nasoma wewe usielewe.
Ah, mimi huwezi kunisomesha.
Sasa hii Biblia, kila kanisa iko na Biblia yake. Koli ongo.
Ah, uongo.
Hapa niko na Biblia mbili. Biblia mbili tofauti tofauti, tatu. Chukua hii, yote ni Biblia. Nitakuleta kila Biblia, nitakuleta tofauti katikati yao.